Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Mara zote tumekuwa hapa tukikupa update mbalimbali ambazo zinahusu masuala ya siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Jambo TV nami ni Raidhan Mohamed. Demokrasia na siasa ya Afrika imekuwa ikiendelea kupanuka na kutambawa kwelikweli kutokana na ukweli wa kwamba vyama vingi tawala vimekuwa vikiangushwa madarakani kila uchwao. Leo taarifa kubwa ambayo inazunguka barani Afrika kuanzia pale nchini Botswana, Afrika na pengine ulimwenguni kote kwa ujumla wake ni kung'olewa kwa chama tawala kilichokuwa chini ya Rais Mokgweetsi Masisi. Sasa taarifa ni kwamba wapiga kura nchini humo wamekiondosha rasmi madarakani chama tawala cha muda mrefu cha nchi hiyo katika matokeo ambayo yanaashiria mtikisiko wa kisiasa katika taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa almasi lililopo kusini mwa bara la Afrika. Chama cha kidemokrasia cha Botswana yani BDP kilichokuwa madarakani tangu uhuru mwaka 1966 tayari kilikuwa kimeshinda kiti kimoja pekee cha ubunge kufikia mapema leo asubuhi. Chama cha Umbrella for Democratic Change UDC kinachoongozwa na wakili wa haki za binadamu Duma Boko ndicho kilichoshinda rasmi viti vingi vya bunge. UDC sasa kinaelekea kwenye uundaji wa serikali mpya nchi hiyo wakati wabunge watakapomchagua rais nchini Botswana. Duma Boko yuko mbioni kuwa mkuu wa nchi mara tu bunge litakapokutana kwa mara ya kwanza. Boko ambaye alikuwa anagombea kwa mara ya tatu katika uchaguzi wa nchi hiyo amewataka wafuasi wake kudumisha umakini na nidhamu wakati ambao wanaelekea kuongoza nchi na serikali. Licha ya kusimamia mabadiliko makubwa nchini Botswana, ukuaji duni wa uchumi na hivi karibuni na ukosefu wa ajira mkubwa wa ajira ambao kwa kiasi kikubwa ulidhoofisha umaarufu wa chama cha BDP, lakini Rais Mokgweetsi Masisi ameshindwa rasmi kutetea kiti chake. Duma sasa atachukua nafasi ya Mokgweetsi Masisi ambaye aliingia madarakani tangu mwaka 2018 na kuongoza kampeni ya BDP iliyoshindwa kupata matokeo mazuri ya kura. Katika kampeni yake, Rais Masisi alinadi ujumbe ya kwamba chama chake kinaweza kuleta mabadiliko, lakini hakuna wapiga kura wa kutosha waliokuwa na imani kwamba BDP kinaweza kufanya kile ambacho nchi inakihitaji. Ikumbukwe ya kwamba kumekuwa na mvutano mkubwa na wakati mwingine kumekuwa na siasa kali nchini Botswana tangu kuanza kwa mchakato wa kampeni mapema kabisa mwaka huu, ambapo kwa kiasi kikubwa zilikuwa zinatoa nafasi kwa vyama vya upinzani kuweza kushinda katika uchaguzi huo. Taarifa ambayo pengine mapema kabisa asubuhi ya leo katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii tulikueleza ni ile ambayo iliyokuwa imechapishwa kwenye mtandao wa shirika la habari la Ujerumani DW, ambayo iliwataja wagombea watatu wanaochuana na Rais Masisi kuwa ni pamoja na Duma Boko wa chama kikuu cha upinzani cha Umbrella for Democratic Change, Dumelang Saleshando wa chama cha Botswana Congress Party na Mephato Reatile wa chama cha Botswana Patriotic Front. Sasa taarifa hiyo ambayo moja kwa moja ilionyesha ya kwamba chama cha tawala kilikuwa kimeshindwa karibu nusu ya viti vya ubunge katika viti 61 vilivyopo, tayari viti 31 na ushei vilikuwa vinashikiliwa na muungano wa vyama vitatu vya upinzani ambao vilikuwa tayari kwenye resi kubwa ya kushinda katika uchaguzi huo. Kumekuwa na mjadala mkubwa ambao unaendelea hivi sasa duniani na ikiwemo tweets za wanasiasa mbalimbali na hususan wa mlengo wa upinzani katika mataifa mbalimbali ya bara la Afrika, wengi wakiamini ya kwamba uwezekano wa kuiondoa vyama tawala unawezekana tu kama endapo demokrasia na misingi ya haki itaheshimiwa. Hivi tunavyozungumza na wewe, Rais Mokgweetsi Masisi amehutubia taifa mapema leo akionyesha kukubali kushindwa katika uchaguzi huo na kwamba yuko tayari kukabidhi kijiti kwa rais ajaye. Huyu hapa Rais Masisi akieleza matokeo ya uchaguzi na namna ambavyo ameyapokea.
Your Excellency.
Morning, morning, Gideon. How are you?
I'm very well, thank you.
Yeah, no, I've arrived. I'm about to start the press conference. I want to congratulate you and wish you the best. I'm going to concede to having lost the election through a democratic process that we've always subscribed to.
Thank you very much. Yes.
And thank Botswana for the very peaceful manner in which they conducted this election. Thank all parties that participated, including my own and members. And I will let them know that from tomorrow, or at your convenience, if you want to do it on Monday, you can do it. I'll start the process of handover. And you can count on me to always be there to provide whatever information and whatever guidance you might want.
Thank you.
I will serve this republic loyally. We will retreat to being a loyal opposition and work with you for the betterment of our country.
Thank you very much, Your Excellency. Thank you very much.
All right. Good race.
Thank you.
Race.